Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, nipo katika maeneo ya Mapembeni na hapa kando yangu nina mgeni, naomba kumtambulisha kwenu. Kwa majina unaitwa nani na wafanya kazi gani?
Mimi ninaitwa Martin Wechuli na mimi ni dereva.
Naomba kutueleza wewe ni dereva wa nini?
Mimi ni dereva wa magari mapya, natoa magari hapa napeleka Uganda, Sudan, Tanzania, Congo, Rwanda.
Naam, kama wewe kama dereva, mafuta yameweza kupanda, uchumi wa Kenya unauona uko hivi, kwa wewe kama dereva inakuathiri vipi?
Kama dereva inaniadhiri kwa sababu mafuta yalipopanda magari, watu wengi wamehamisha kazi zao katika nchi ya Kenya, wamepeleka katika nchi ya Tanzania, ambapo mafuta ya Tanzania yako chini kuliko mafuta ya Kenya. Ushuru katika nchi ya Kenya uko juu. Customers wengi wametoa tenda zao katika port ya Mombasa wameipeleka Dar es Salaam. So madereva tunakosa kazi, mizigo yao mingi pia wanachukulia huko tu. Mafuta ya Kenya yako 200, Tanzania yako 100 na kitu, Uganda yako 189. Sasa na mafuta yanatoka Kenya yakienda Ethiopia yako 120. Unajiuliza, Ethiopia ni dry land, hapa ni mahali ni Portland. Mafuta yanashuka hapa ndio yaende huko nchi za huko nje. Ikifika huko nchi za nje iko chini, lakini mahali inatokea iko juu. Walitumia procedure gani ili sisi tulipe juu na wale tunawapelekea mafuta yawe chini? Serikali imetufeli kama wananchi, inatunyanyasa. Alituambia rais anakuja kuinua uchumi wa mwananchi wa Kenya, akaita bottom up ili mtu wa chini ainuliwe. Badala ya hiyo, kumbe alikuwa anatupumbaza, anachukua mtu wa chini kumfinyilia zaidi na mtu wa juu anampatia priority ya yeye kujiendeleza. Now wametufeli kama serikali na kama opposition. Wametuambia wanaenda Bomas of Kenya kuzungumzia masuala ya cost of living, kurekebisha, kureconstitute nini IEBC na kuangalia uchaguzi uliopita matokeo yalikuwa vipi. Badala ya kufika huko wazungumzia hayo masuala, wameenda kugawana nafasi za kazi. Prime Minister apewe Mudavadi na Raila apewe leader of opposition leader. Hiyo ni masuala ambayo yangekuja nyuma ya mambo ya maisha magumu yaliyo katika nchi ya Kenya. Wametangulia kurekebisha mambo yao, na haya yetu tunayotaka tunaona kana kwamba hawatayashughulikia. Kwa hivyo rais alikuwa anatuambia hataki watu wanaotafuta vyeo, anataka kusaidia mwananchi wa chini, mama mboga, bodaboda, sijui nani, watu wa kuuza, watu wa chini. Badala yake ananyanyasa watu wa chini. Rais ametukosea sana kama Wakenya. Tukiongezea Raila pia ametukosea kwa sababu badala watutetee wameenda kujitetea nafasi zao, waingie katika maofisi. Sisi wananchi tunaumia, tumeshindwa kusomesha watoto, tumeshindwa kulipa manyumba za watu, tumeshindwa kununua chakula. Ukikula mara moja ujui kama utakula siku nyingine gani. Lakini wao wako sawa tu kwa sababu wanatunyanyasa. Siku iko Mungu atalipa haya maneno wanayoyafanya. Nafikiri ni hiyo tu.
Naam, asante sana. Naam, popote ulipo mtazamaji, kwa majina naitwa Diana Faith, Airways TV.